Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd. Naam, darsa nambari 46, Mishyatul Ghurab. Mishyatul Ghurab, utembeaji wa kunguru. Mishyatul Ghurab, Mishyatul Ghurabi, utembeaji wa kunguru. Somo hili kama mnavyoona limekuja kwa muundo wa mashairi. Kana alghurabu, alikuwa kunguru, fi zamani alkhali, katika zama zilizopita, yamshi ala rijlaihi bi'tidal, anatembea juu ya miguu yake kwa usawa, yani kwa sawa sawa. Fa absara alusfura yawman yal'abu, akamuona ndege siku moja anacheza. Waqad daha aqla alghurabi alajabu, na kwa hakika ilishangazwa akili ya kunguru ajabu, au ilishangaza akili ya kunguru ajabu. Waqad daha aqla alghurabi alajab, na kwa hakika ilishangaza akili ya kunguru ajabu. Falam yazal, ajaacha kuwa, yastahsinu iltifatahu, anafanya vizuri kugeuka geuka kwake, wa qafzahu, na kuchupachupa kwake, hina masha wafatahu, pindi anapotembea, pindi anapotembea, wafatahu, na imempita yeye, waqafzahu, na kuchupa kwake, hina masha, pindi anapotembea, wafatahu, na anavyopita au na kupita kwake. Wafakkara alghurabu fi talaffutihi, na amefikiria kunguru katika kugeuka geuka kwake, wa tairihi, na kurukaruka kwake, wa wathbihi, na kuchupachupa kwake, wa khifatihi, na wepesi wake. Wa akada alazma ala taqlidihi, na akaitilia msisitizo azma juu ya kumuiga. Wa akada alazma ala taqlidihi, na akatilia msisitizo azima yake juu ya kumuiga. Wa hawala alkhuruja an hududihi, na amejaribu kutoka nje ya mipaka yake. Fakhaba minhu sa'ya ba'da zamanin, imeferi kwake yeye au umeferi kwake yeye mwenendo baada ya muda. Baada zamanin mutawwalin, baada ya muda mrefu. Qadahu fi tamarrun, aliyotumia katika kufanya mazoezi. Waada, na amerudi lilwad'i alqadim alawwal, katika muweko wa mwanzo wa zamani. Wama shafa nafsa binaili alamal, na wala hajaipoza nafsi kwa kupata matarajio. Lakinahu qad nasiya tamashi, lakini yeye amesahau kutembea. Walam yaud yarif kaifa yamshi, na wala hajarudi kufahamu vipi anatembea. Wa hakadha man yabtaghi dhidda, na kama hivi yule ambaye mwenye kutafuta kinyume, lima fi tabiihi, yale ambayo yaliyo katika tabia yake, yadhi'u ma bainahuma, anapoteza yaliyo baina yake. Darsa nambari 47, adhibu, mbwa mwitu. Adhibu hayawanun, mbwa mwitu ni mnyama, yushbihu alkalb, anafanana na mbwa, lakinahu akbaru minhu, lakini ni mkubwa zaidi kuliko huyo mbwa. Wa huwa, na yeye, atlasu launi au asfaruhu, ni mwenye rangi ya kijivujivu, ni mwenye rangi ya kijivujivu au asfaruhu, au ya manjano njano. Tawilul khatm, ni mwenye pua ndefu. Tawilul khatm ni mwenye pua ndefu. Aftasul unuf, aftas al anf, mwenye pua bate. Aftasul anf ni mwenye pua bate, yani mwenye pua yenye kubonyea, zile kama pua za Wachina zimeingia ndani. Aftasul al anf ni mwenye pua yenye kubonyea. Wa hasatu shammi qawiya, na hisia ya kunusa yenye nguvu, jiddan sana, indahu, kwake, yani ana hisia ya unusaji wa nguvu kwake yeye. Hata qila, mpaka imesemwa, innahu, hakika yake yeye, yudriku al-ashya, anavidiriki vitu, biraihatiha, kwa harufu yake, ala bu'di thalathati amyal, juu ya umbali wa maili 3. Wa huwa, na yeye, min dhawari alhayawan, ni katika wanyama wenye kudhuru, wa min ashrasi, na katika wanyama ambao ni wabaya. Wa aktharihi idraran bilghanam, na mwingi wao kudhuru mbuzi. Alghanam ni mbuzi au kondoo, inatumika jinsia zote mbili. Wa min ashrasi, na katika wenye madhara au wabaya, Kusema anta sharis, kwamba mtu ambaye wewe mbaya ufai kabisa. Wa aktharihi idraran, na mwingi wao kimadhara, bilghanam, kwa mbuzi. Wa min tibaihi alkhiyana, na miongoni mwa tabia zake ni khiana. Wa kathratul uwa, na kubweka kwingi. Idha adrakahu aljuu, pindi anapomdiriki yeye njaa. Fa idha awa, pindi anapobweka, ijtamaat adhiabu, wanakusanyika mambwa mwitu. Wa waqafa ba'dhuha tijaha ba'd, na wanasimama baadhi yao kuelekea baadhi nyingine. Fa idha haraba ahaduha, pindi anapokimbia mmojawapo, wathabat alayhi jami'an wa aklatuhu, wanamchupia juu yake wote na wanamla. Wayasumu alarabu, na wanadai Waarabu, anna dhiba, hakika ya mbwa mwitu, yanamu wanalala, wa ihda ainaihi, na moja kati ya macho yake mawili, mukfala, limefungwa, wal ukhra yakhla, na lingine linaona, yani lipo macho. Fa idha iktafat alainu annaima, pindi litapochoka lile jicho lililolala, fatahaha, analifungua, wayanamu bil ukhra, na analala kwa jicho lingine. Wa hadha zam, na madai haya ni wahmun batil, ni wahmu ulio batili, ni ufahamu wa batili. Wahmun batilun, ni ufahamu batili. Wa huwa maa dhalik, na yeye pamoja na hilo, yushiru ila shiddati hirsi, anaashiria juu ya ukubwa wa pupa yake. Wa min tab'ihi aidan aljubnu, na miongoni mwa tabia zake vile vile ni nini? Uoga. Fa innahu, hakika yake, la yakhruju lisaidi illa jamaati, atoki kuelekea katika kuwinda isipokuwa makundi. Wa idha raa min al-insan, na pindi anapoona kwa mtu, iqdaman alayhi, ni mwenye kumjia yeye, khafa, anaogopa, wa farra hariban, na anakimbia hali ya kukimbia. Wa min aadatihi, na miongoni mwa desturi zake, annahu yake, la yaudu ila farisatihi, akirejea kiwindo chake, labda kama chakula amekiacha kiporo arudii. Idha akala minha wa shabia, pindi anapokula hapo na ameshiba. Wa idha ahassati adhiabu bimaradhi ahadihima akalatuhu, na pindi anapohisi mbwa mwitu maradhi ya mmojawapo humla, wanamla. Wadhibu aduwwun ladudun lilfallah, na mbwa mwitu ni adui mkubwa wa mkulima. Yaktulu ghanamahu, anaua mbuzi zake, wa yakuluhu, na anawala. Kullama wajada lahu fursa, kila anapopata fursa, kila anapopata fursa basi. Wayahjimu, na anashambulia, ala sighari al-atfal, watoto wadogo wadogo. Yaudhuhum, anawang'ata wao. Wayanhashu min lahmihim nahshan, na ananyofua katika nyama zao, nahshan, kwa unyofuaji. Wa idha raa alkilab, na pindi anapoona mambwa, au samia nubahaha, au amesikia mbweko wao. Nubah bimaana aluwa, mbweko. Wala anageuka, waada min haithu ata, na anarudi alipotoka. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.